Hapa chumvi, tunaweka chumvi kiasi kidogo kwenye huu mchanganyiko. Hey, ni watu kama tutengenezi mabomu. Sijui. What's up guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana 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 sana. Mimi naitwa Dijah na huwa ninatoa elimu mbalimbali kuhusu urembo hapa YouTube. Kama ni mpenzi wa urembo, makeup, nywele, ngozi na vitu kama hivyo, hakikisha unaondoka bila kubonyeza subscribe button hapo chini ili uweze kuwa karibu na elimu mbalimbali ambazo huwa natoa hapa mara kwa mara. Kama wengi wenu mnavyofahamu au kwa wale ambao hamfahamu, yani mimi meno yangu ni ya njano njano njano, meno yangu sio meupe kabisa, sio meupe kama unavyoona, sijui unaona vizuri, lakini kwa sababu ya mwanga mwanga hapa mnaweza mkawa mnaona meupe, lakini meno yangu sio meupe. Na wengi wenu huwa mna throw shades, yani mnanisema oh, kasafishe kwanza meno ndio uje kutufundisha, kasafishe kwanza meno. Jamani, meno yangu ni directly from Chuga, yani nimetokea Arusha Arusha Arusha. Kwa hiyo meno yangu ni ya njano tangu nikiwa mdogo, yani sikumbuki hata ni kuanzia lini ya njano, ya njano, sikumbuki hata kama nimewahi kuwa na meno meupe. Hivi nimewahi kuwa na meno meupe kweli? Hapana, kwa kweli sijawahi kuwa na meno meupe. So nikaingia mtandaoni, au wengi wenu pia mlikuwa mkiniuliza hilo swali. Yani nimeingia mtandaoni, nimekutana na kitu fulani kinasafisha meno, nimekutana na kitu fulani kinasafisha meno. Dijah jaribu. Yaani wengine hata muone hivi mnaniambia mimi nijaribu. Okay, so nikasema fine, let me try this. Yani kuna njia fulani wameonyesha kwamba unatumia ndani ya siku moja na meno yako yanang'aa. Wanatumia vitu fulani vitu fulani, unachanganya, unapigia mswaki, meno yako yanang'aa. So leo tutajaribu kufanya hicho hapa. Tena tutajaribu kwenye meno yangu ya njano, tutajaribu hapa hapa. Tutajaribu kufanya hicho kitu kwenye meno yangu, tutaona kama meno yanang'aa au meno hayang'ai, I don't know, lakini mimi natamani yang'ae. Natamani iwe kweli yang'ae, au je, mtamani niwe na meno meupe? Mwache kunisema sasa. So leo let's try that. Tunaanza na kutengeneza hiyo recipe, alafu tutaijaribu kuitumia na tutaona results hadi mwisho wa hii video, au sio? So let's get started. So kitu cha kwanza tutakuwa na hii mixing bowl, yani sehemu ya kuchanganyia mchanganyiko wetu, and then ingredient ya kwanza au kitu cha kwanza ambacho tutakuwa tunachanganya ni hii hapa tangawizi. Nimeikata actually, ni tangawizi hapa nilikuwa nimeiosha. Kwa hiyo hapa nimekata kipande ambacho tutakikwangua hapa na hichi hapa. Tutakwangua hapa hivi and then tutatumia. Na hivyo sipendi kula tangawizi jamani. Da, urembo urembo kazi sana. Kwa hiyo tunakwangua hapa tangawizi yetu tutengeneze recipe yetu, right? Mungu. Na hivi vitu vifanye kazi. Haiwezekani mimi nifanye nile tangawizi alafu tangawizi yao isifanye kazi. Nitachukia kwa kweli, nitachukia sana. Kwa hiyo tunakwangua tangawizi yetu kiasi tu ambacho kinatosha kupigia mswaki kwa muda huo. Okay? Tunakwangua tangawizi, kwangua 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 kwangua. Au. Okay. So hii hapa tangawizi yetu. Naona sijui hivyo tangawizi hapo nimekwangua kiasi kidogo. Sipendi tangawizi. Okay, and then kitu cha pili ambacho tumeambiwa tutumie ni lemon juice. Lemon juice ni limao. Hii hapa limao langu, ndimu, limao, I don't know whatever. Hii hapa nimekata limao, so tunaweka lemon juice ndani. So tunaweka lemon juice kama hivi kiasi tu, like this. Yeah. Okay, this is crazy. Bwana, nimeweka lemon juice. Au unaona vibaya? Wait a minute. Nimeweka limao kwenye tangawizi. Unajua tangawizi imebadilika imekuwa nyekundu. Oh my God. I'm not lying. Hebu angalieni. Tangawizi imebadilika imekuwa nyekundu kabisa. Imekuwa nyekundu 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 nyekundu. Hey, oh God. Hey. Okay, tuendelee. Labda inafanya kazi bali kama tangawizi imeweza kutoka kwa njano njano imekuwa nyekundu, basi meno yangu yatatoka njano yatakuwa meupe. Okay, tuendelee. Recipe, ingredient ya tatu ni kutumia Colgate. Hii hapa dawa ya mswaki Colgate. Wamesema lazima utumie Colgate. Ukitumia dawa ya mswaki, dawa ya meno, msiniseme tena. Ni dawa ya mswaki, mamangu anaita dawa ya mswaki. Kwa hiyo kama mama yako anaita dawa ya meno, sawa, ni mama yako. Mimi mamangu anaita dawa ya mswaki. Kwa hiyo ni dawa ya mswaki Colgate. Hii hapa Colgate amesema utumie dawa ya meno, dawa ya mswaki Colgate peke yake. Ukitumia White Dent sijui nini nini Dent hazifai. Kwa hiyo tunaongeza Colgate, amesema ongeze kidogo tu, usiweke nyingi. Kwa hiyo tunaongeza Colgate.
Hiyo hapo. Okay. Uf, jamani, vitu vingine vinahitaji moyo kwa kweli. Okay, baada ya kuongeza Colgate tunaweka kitu chetu cha mwisho. Tuchukue kijiko and then tuweke, I mean tuchanganye mchanganyiko wetu kwanza vizuri kabla ya kuendelea na ingredient yetu ya mwisho. Da! Oh my god, you guys, I'm not lying. Sijategemea kama tangawizi inabadilika rangi. Okay, labda maybe it works. Labda meno yangu pia yatabadilika rangi, yatatoka njano yatakuwa meupe. Okay, so tunachanganya vizuri, changanya vizuri, changanya vizuri. You. Okay. Sasa tunaweka ingredient yetu ya mwisho ambayo amesema ni chumvi kidogo. Kwa hiyo hapa nina chumvi yangu. Nachota chumvi kidogo tu. Hii hapa chumvi. Tunaweka chumvi kiasi kidogo kwenye huu mchanganyiko. Hey, nyie watu kama tutengenezi mabomu. Sijui. Okay. Tunachanganya, changanya, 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 changanya. Changanya, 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 changanya. Okay. Amesema uchanganye mpaka mchanganyiko ubadilike kabisa rangi. So I guess rangi aliyokuwa anaongelea hapa ni rangi hii ambayo inakuja nyekundu. Kweli eti tangawizi imebadilika imekuwa nyekundu. Yaani kama kuna mtu aniamini, aende akajaribu. Jaribu tu kuchanganya tangawizi na limao au ndimu. Mimi nimetumia ndimu. Changanya tangawizi na ndimu, alafu utaona matokeo yanavyokuwa. Inabadilika rangi inakuwa nyekundu. So I guess ndio alichomaanisha kwamba changanya mpaka mchanganyiko wako ubadilike rangi. I have to do research nione kwa nini tangawizi kuchanganya na lemon inakuwa nyekundu. Au kama kuna mtu anafahamu kwa nini tangawizi ukichanganya na lemon inakuwa nyekundu, atuambie hapo chini kwenye comments. So mchanganyiko wangu I guess uko tayari. Huu hapa. Haunuki vibaya wala hauna shida yoyote as far as I can tell. Iko kawaida tu kama michanganyiko mingine ambayo nachanganyaga hapa. Okay, it's just kawaida. Shida ni hiyo moja tu kwamba mchanganyiko wangu umebadilika rangi, umekuwa mwekundu. Okay, so the final step ni kuchukua mswaki. Mswaki wangu hapa. Mswaki wangu. Unachukua mswaki unaanza kutumia huu mchanganyiko. Da. I say vitu vingine vinahitaji moyo. Okay, hiyo Mungu wangu. Ila kweli meno yangu yanaweza kubadilika rangi. I believe it. Ninaamini, unajua vitu vingine ukifanya kwa imani vinatokea. Okay. So tutaanza kupiga mswaki na huu mchanganyiko. Amesema usichanganye kitu chochote, usichanganye maji wala nini. Wewe piga mswaki hivyo hivyo na huu mchanganyiko wako. So let me brush my teeth. Mungu wangu. Oh God, ni chungu. Mungu wangu. Ni siwezi. Siwezi kuvumilia. Cut, cut. Da. Imenibidi niende kwanza kusukutua. I say. Yeah. Okay, let's do this again. Tujaribu tena. Nikishindwa basi. Lakini mimi nataka meno yangu yawe meupe. Wewe, hebu nifanye. I'm serious now. Tunaanza. Okay? Oh, Mungu wangu. Okay.
Guys, so nimeshamaliza. Nimeshindwa kuendelea. Hapana, ina taste mbaya. Hivi kuna mtu amewahi kula oro humu ndani? Umewahi kula oro, yani kunywa oro ile ukiwa unaumwa na tumbo au ukiwa mtoto vile unaumwa na tumbo, una appetite, wanakupa oro. Inafanana taste na oro. Yani ni the same taste hapa kwenye kopa na feel kama nimetoka kunywa oro sasa hivi na njaa naisikia. Yani Mungu wangu. It's taste ni mbaya sana obviously kwa sababu tulivyoweka. All in all, yani haifanyi kazi. Yani hicho ndo cha kuconclude. Haifanyi kazi kwa meno ya Arusha. Yani meno ya Kiarusha kama ya kwangu haifanyi kazi. Sijui kwa wale ambao wana meno yao yameshika tu gaga na ule unjano unjano wa mbali. Kwa hayo meno sijui kwa sababu mimi meno yangu hayapo hivyo. Ila kwa meno kama ya kwangu, yani meno ya Kiarusha ambayo yanawekaga pale kwenye thumbnail, haifanyi kazi jamani. Mimi am a living proof kwamba haifanyi kazi. Sijui labda meno yangu mimi hapa ni kwa sababu ni yameoza au yako hivi kuanzia mdogo sana, kuanzia mtoto sana. Labda kama kuna mtu anataka kwenda kujaribu aende kujaribu, lakini ujiandae, kuna hiyo test na hichi kitu ambacho nakisikia hapo kwenye koo langu hadi sasa hivi. No, ni kibaya. Jamani, ni mbaya. Lakini kwa meno ambayo ni yale mengine maybe inaweza ikafanya kazi, kwa hilo sifahamu wapenzi, lakini that's it, that's my conclusion kwamba kwa meno ya Arusha hii dawa haifanyi kazi. So kama unataka kwenda kujaribu ili uprove me wrong au usikie tu nilivyosikia mimi, okay, that's up to you, I don't know, lakini that's what to conclude. So kama una kitu kingine ambacho unatamani kujaribu au unatamani mimi hapa nikijaribu ili nikwambie ukweli kama kinafanya kazi au hakifanyi kazi, na tukielezee hapa hivi kwenye hii channel, usiache kuniachia comment hapo chini, na kipindi kijacho tutaweza kukidiscuss na kukijaribu kama kinawezekana kujaribika, tutakijaribu hapa hapa kwenye hii channel. So see you guys next time. Asanteni. Mungu wangu. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare na kucomment hapo chini. I love you guys. Bye.